Hapa hapa mzaa mwenyewe, ndio maana najiita Maniga Mzaa.
Okay.
Yeah.
Baadhi ya watu wamekuwa wakiona kama mtu mshikaji ambaye pengine wanaona kwamba Kasulu kwenye game la mziki bado. Wewe unautazamia wapi mziki wa Kasulu?
Mziki wa Kasulu, nikiangalia mziki wa Kasulu unafika mbali, maana watu wamekuwa wakijituma. Unajua siku zote bwana, penye nia pana njia.
Yeah.
Ya, ukiwa unajituma unaandaa kitu kizuri, haijalishi uko wapi, lakini watu wanahitaji kazi nzuri. Utakapoandaa sound ambayo itakuwa nzuri nini, ukaipa promo kama hivi.
Yeah.
Pia vile vile ni kwamba hata nyie wenyewe mnatusupport nini, mziki naona unafika mbali kabisa.
Okay.
Sio sana mwanzoni.
Okay.
Yeah.
Sasa bana, Maniga Mzaa, pia nilitamani pia kufahamu wewe ni mshikaji ambaye umezaliwa Kasulu na unaendelea kuimba. Pengine ni mshikaji gani ambaye ushawahi kuwaza kwamba one day yes, huyu mwamba nikienda tukaachia ngoma nikileta kwa Kasulu Kigoma Tanzania, tutaachia kile kitu ambacho mashabiki watakipokea?
Kwa sasa hivi naamini Dulla Makabila. Dulla Makabila ni mtu ambaye nikipata nafasi ya kufanya naye kazi moja tu itakuwa kazi ambayo ni ya uhakika, maana blaza na nakubali sana uandishi wake.
Okay.
Ni mtunzi afu anakuja yani na singeli tofauti tofauti. Ya, ana kitu.
Wewe ulianza kujua vipi kwamba mimi ninaweza kuandika?
Nilianza kujua ni kwamba kabla ya kuimba mimi nilikuwa msanii wa kuigiza. Umeona, nilikuwa naigiza comedy comedy hizi filamu.
Okay.
Sasa nikaona hajakuwa naigiza kama hivi, lakini natakiwa niwe na nyimbo ambayo hata itakuwa inahamasisha watu. Nikajaribu penye nia pana njia, nimeingia studio nikapiga chupa ya kwanza, ngoma yangu ya kwanza inaitwa Kumbe Shoga.
Okay.
Ya, ngoma ikakubalika, nikaona hivyo. Ngoma ya pili inaitwa Kikao cha Dharura, nimefanya na Mnyama D-Boy. Ngoma ya tatu nikaja na ngoma inaitwa Kitaalamu Iko Sawa, alishoot director Kipambo Master KP.
Okay. Okay.
Ni binti mpole hanaga malingo, mindege nimenasa kwake kama ulimbo, siko tayari kumkosa huyu mtoto nako nishafika nikatoa na posa wazazi wangu mie, na jambo la heri mwenenu naoa nyumbani napaheshimisha kweli, waliosema haiwezi kutokea, macho yamewatoka hawana la kusema, wanashangaa Maniga Mzawa nimevuta jiko.
Twende. Twende, twende, twende. Wewe. Twende.
Wakati ukifika lazima uoe, wakati ukifika, wakati ukifika, wakati ukifika sana.
Twende, twende, twende. Twende.
Boy, watoto wa Mburahati tulia mzee, mlijiona keki ma ex mnaumia, mmeona naza nitupia wale wasiomia, nimewapa kadi mje mshuhudie, mtoe na zawadi, mana mlishindwa nyie.
We. Come on. Wewe. We.
Sitaki mnijaji, mana nimependa mie.